Jogoo wa mchana.
Haya, una dakika zako 3 za kujishaua.
Zinanitosha sana, yani pia hata ukinipa therusi ukizikata nusu hizo pia zinanitosha.
Mm.
Dina, kama kaida yangu wakati maana kwanza nikushukuru sana la DJ Koni, RIZIKI Mafungu Saba. Na kama RIZIKI Mafungu Saba, siku zote nikwambie tu ungekuwa unajua jinsi gani unayemfanyia ubaya anabarikiwa vipi, basi watu msingefanyiana ubaya.
Ubaya.
Naomba nikwambie tu wewe.
Ubaya ubwela.
Niongee na wewe sasa hivi unanisikia au ulozoea kufanyia wenzio ubaya wenye shape kama microwave.
Mm.
Naomba nisikilize.
Hii.
Jamani, kuna shepu ya microwave tena.
Mwenye shepu kama microwave. Kama ungekuwa unajua jinsi gani mtu unayemfanyia ubaya anafanikiwa, Mungu anambariki, basi wallahi usingemfanyia mtu ubaya. Kwa sababu
Mm.
Wewe.
kila wewe unayemfanyia ubaya mwenzio ikiwa yeye akufanyii ubaya, wewe unayemfanyia mwenzio madhira ikiwa yeye akufanyii madhira, Mwenyezi Mungu mlipa mara tatu yake maradufu.
Amina, amina.
Mm.
Mwenyezi Mungu muimarisha mara 400 yake.
Amina.
Utabaki hivyo hivyo na roho yako mbaya na shepu mbaya na bahati mbaya na nuksi zako mbaya ziliongozana mfululizo.
Wape, wape, wape na bakora zao.
Kwa sababu kuna waja mmekaa kwa sababu ya kuwahusudi wenzenu, kuna waja kwa sababu ya mpo kuwaporomosha wenzenu.
Wanatutesa.
Kuna waja mpo kwa sababu ya kuwafanya wenzenu kama vile vibangusiro.
Ndio.
Nikwambie tu, narudia tena, laiti ungekuwa unajua jinsi gani unaimfanyia mabaya leo, yeye akufanyii mabaya, baraka anazopata mwenzio unayemfanyia mabaya, ikiwa yeye akufanyii mabaya, basi watu msingefanyia mabaya. Lakini nakwambia pole sana, imelala hiyo mwenye shape.
Melala yo.
Imelala hiyo mwenye shape kama vile kabati la Keko Furniture pale. Unaona vizuri.
Ha?
Lakini habari kamili nikupe.
Mkabati la vyombo la nguo.
La nguo, maana zina shape moja chini na juu sawa sawa.
Ndio.
Lakini kuna watu mmeongoza chuki.
Yeah.
Kuna watu mmejaliwa kuwa na jiras.
Jiras.
Mmekuwa na mtima nyongo.
Ndio.
Ikiwa kwamba mwenzako akufanyii mabaya, wewe unahangaika kila siku.
Ili iweje?
Ili iweje? Ili kiweje? Ili kitokee nini? Kutwa kumwandama mwenzio, kutwa kubadilisha waganga.
Tabia mbaya
Mganga huyu mzuri umefika.
huyu.
Mganga huyu hajafanya kazi siku mbili tatu, hajapata majibu, umehama. Una maendeleo, sio mtu wa kuvaa vizuri, sio mtu wa kujitengeneza mazingira vizuri ya kuishi, uko ovyo ovyo, shagala bagala, kutwa tu pesa kumaliza kwa waganga kwenda kuwazuru wenzio.
I say.
Kutwa kwenda kuwazuru wenzio. Tena wengine siku hizi waganga rahisi sio mliachiwa ulisi makombola majumbani kwenu, maana wengine mna midomo michafu.
Wengine wanayo.
Siku hizi wengine husda zao ziko kwenye midomo swebe. Wanakutandika maneno, wanakutandika maneno, utaona ndugu yangu na utaona kweli.
Taona wewe. Utaona Kamiso hapa Dar es Salaam, basi utaona, basi na utaona kweli.
Sasa ndo nawaambia kabisa. Nakwambia wewe ambaye huna maendeleo saizi, kisa kutwa kila siku uhangaike kwenda kugonga nazi, umeanza kula vya mafuta mama upo.
Unaenda kugonga nazi.
Unakula mwili mzima mama, ukikaa mama unakimbia mama, mwili wote unatoa mafuta usoni kwa sababu tu vya kwenda kugonga kwa nazi kwa waganga, ili mradi mwenzio ashuke, ili mradi mwenzio asiwe hapo alipo, ili mradi tu mwenzako aporomoke. Wewe furaha yako kuona kila siku watu wanaporomoka, unafurahi, lakini bila kukaa kufikiria mwenzio anamuomba Mungu vipi, mwenzio Mungu anamjaribu vipi, Mungu mwenzio anamuomba kwa kipi.
Yeah.
Mm.
Wewe roho mbaya umeweka mbele, roho mbaya imekuweka paka, roho mbaya umeipakata paka huna nguo saizi yako madukani.
Umeipakata.
Wenye roho mbaya wote ana nguo saizi.
Wewe, kuna wengine sometimes hata viatu hana sasa.
Paka aende kiwandani China akachongeshe. Unaona vizuri kama kanga tena lazima awafate.
Hatari.
Awafate wale wachapishaji kanga. Kanga yake tena inatoka 2 kwa 1 double. Ndio tena aweze kujifunga kwa roho mbaya.
Wewe.
Vitenge tena lazima awafate watengeneza vitenge makampuni. Ndio aweze kwa kabisa kwenda kutoa oda yake viwandani kwa sababu ya roho mbaya yako.
Anaenda Kongo.
Kuna watu mtaenda kufanya mabaya mpaka hadi kumfanyia mwenzio. Ikiwa mwenzio hana muda na wewe, mwenzio hakukohoi, hakusemeshi, mjifunze watu kusema na mioyo yenu na udhaifu wenu.
Ndio.